Hii ni Robin Media na mimi ninaitwa Robin Rachel na nataka nikueleze tabia za pesa. Robin Media ni channel ambayo inakueleza mambo mbalimbali ya kimataifa, yani dunia, lakini pia habari zinazoendelea kimataifa, migogoro ya kimataifa, lakini pia inakuelekeza jinsi gani ya wewe Mwafrika kuweza kufunguka na kuijua dunia na ili wewe pia uweze kupata faida ya kujikomboa. Kama vitu ambavyo wengi tunavitaka ni pesa, lakini wengi hatujui tabia ya pesa. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kueleza tabia ya pesa ambayo ukishaijua ukaifuata, basi inakuwa ni rahisi wewe kuanza kutimiza ndoto zako. Tajiri, bali hata mimi pia ndo niko kwenye hayo mazoezi. Moja ya kitu ambacho pesa inapenda ni mzunguko. Pesa haipendi kusimama. Ukitaka uiudhi pesa, isimamishe. Pesa inataka ukishaipata uanze kuwaza kwamba nikaizungushe kwenye nini ili nipate faida zaidi. Ukipata 10,000, pesa inataka uanze hii 10,000 nikaifanyie nini ili nipate 12,000 au ili nipate 15,000. Pesa haitaki ukipata hela uanze kusema hii nikaiweke wapi. Inataka useme kwamba hii nikaifanyie nini ili izalishe zaidi. Hiyo ndio tabia ya pesa. Inapenda kuzunguka, inapenda mzunguko. Ukatazwi kuweka akiba, lakini hakikisha pia kama unafanya kazi, umeajiriwa, tafuta kitu ambacho utaweza kukizungushia pesa yako, kama ni biashara, kama yani jitahidi kuwa katika, ukipata pesa nyingi jitahidi kuizungusha. Kama wewe ni mwoga wa biashara, jitahidi kuwekeza kama kununua hisa na vitu kama hivyo. Kwa msiofahamu, pesa ni nishati. Kama tunafahamu, thamani ya pesa hakuna anayoiona, kama ilivyo nishati, hakuna anayoiona nishati, na pesa ni nishati, ndio maana haionekani. Wewe utakachokiona ni karatasi zinazowakilisha ile thamani ya pesa, lakini thamani yenyewe haionekani. Ndio maana pesa tunaita ni nishati. Tabia ya nishati huwa inafuata mwelekeo. Mmenielewa? Mfano nishati ya labda tuseme gesi, ukijengea mabomba hivi inafuata mwelekeo, inaenda. Unatakiwa kujua na nishati pesa pia iko hivyo hivyo, inafuata mwelekeo. Ni lazima uwe na mwelekeo ndio nishati pesa itakukubali kirahisi. Kama hauna mwelekeo wowote, nishati pesa ni kazi sana kukaa kwa muda mrefu kwako, au lazima uwe na mwelekeo. Naposema mwelekeo namaanisha malengo. Lazima uwe na malengo ili pesa, ukiwa na malengo pesa itakutafuta na utaenda kuitumia katika hayo malengo. Ndio maana huwa watu wanasema tabia nyingine ya pesa ni kwamba pesa haitaki mtu muoga. Ukiwa muoga pesa haikutaki. Pesa ni jasiri, yuko tayari kujitoa mwanga. Ndio maana wafanyabiashara huwa hawaogopi kurisk. Ukiona mfanyabiashara kafanikiwa, alikuwa si muoga wa kuwekeza. Lakini wewe ukiipata pesa ukaanza kuogopa kwamba sijui nikiiwekeza, sijui nikiitumia itakuwaje, kuja. Haitaki muoga, inataka mtu mwenye ujasiri kwamba akiipata aseme hii pesa nataka nikaifanyie kitu fulani cha maendeleo. Hivyo ndivyo pesa inavyotaka. Tabia nyingine ya nishati pesa bwana, pesa inapenda watu, haitaki kujitenga. Ukiwa na tabia ya kujitenga inakuwa kazi sana kukufuata. Yaani pesa yenyewe inataka watu. Umeona? Mfano kama hivi mimi nawaongelesheni hivi tena, mkivutiwa na yale ninayoongea yangu, sijui mkisha view basi mimi nitapata hela, mtaniungisha kwenye WhatsApp group langu, mtanunua kazi zangu. Hivyo ndivyo pesa inavyotaka. Yaani wewe ujiengage na watu. Umenielewa? Kwa hiyo jichanganye, penda kujichanganya na watu katika sekta, ndipo pesa itakuja. Lakini ukiwa wewe ni wa kujitenga inakuwa ni ngumu sana kuja. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kujichanganya inakuwa ni rahisi. Na ndio maana hata katika makampuni pesa inataka wewe uwalete watu. Ndio maana kuna shareholders. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ndio inataka ujichanganye. Tabia ya mwisho ya pesa ni kwamba pesa inataka thamani. Umeelewa hivyo? Pesa haitaki nguvu, inataka thamani. Ndio maana katika huu mfumo tuliopo Unaona, yule anayetumia nguvu hapati pesa nyingi, yule ambaye anatoa thamani ndio anayepata pesa nyingi. Sijui tunaelewana? Pia, akienda kwa mfano labda injinia wa majengo akienda kujenga, akikwambia nimejenga hili jengo, hakutumia yeye nguvu, yeye alitoa thamani yake ile, anaelekeza wale mafundi, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Mafundi wanaotumia nguvu wale pesa ndogo, yeye ambaye alikuwa anatoa tu maelekezo kwa mdomo, anaelekeza watu tu, yuko na nguo zake vizuri safi, anapata pesa nyingi. Hiyo ndo tabia ya pesa, haitaki nguvu, inataka thamani. Au na hapa mfano mwingine, kuna mwingine asubuhi atapika maandazi auze, atachoka sana na nini, lakini kuna mwingine atakaa tu mbele ya kamera atapiga domo kama mimi, alafu mwisho wa siku ukisimama na mwanamke aliyeamka asubuhi akapika maandazi mpaka jioni, akawa yuko pale anaungua na moto, ametumia nguvu zake nyingi sana, unashangaa kaingiza pesa kidogo. Umenielewa? Kwa sababu pesa inataka thamani, utoe thamani, utoe huduma. Umenielewa? Utoe, yani wewe uwe ni wa kutoa huduma, kutoa thamani. Mfano sasa hivi kuna ma applications mengi, watu wanaanzisha application ya hiki, application ya hiki, kakaa kwenye kompyuta anatengeneza application, anatoa ile application, watu wanaichukua, wanapata huduma kupitia ile application, anaingiza pesa. Yule ambaye ataenda labda kubeba zege, yule hataingiza pesa nyingi, japo katumia nguvu nyingi. Kwa hiyo katika hii dunia ambayo tuko katika mfumo wa kibepari, wewe kama unajua kwamba nikifanya kazi kwa nguvu sana ndo nitapata pesa, hiyo utapata pesa kidogo. Lakini ukitumia akili yako kujua jinsi ya kutoa thamani, hapo ndipo utaweza kupata pesa ambayo itakutosha. Kushindilia hapo hapo katika mfano wa mwisho huu wa kutoa thamani. Yaani pesa inakutaka. Kwa mfano, kuna mwingine arifa, anapata hela, anaandika vitabu, umeelewa, anapata pesa nyingi kwa kutoa tu thamani ile ya yale maarifa aliyoyatoa. Lakini kuna mwingine yeye anafanya kazi ngumu, labda anakuwa hapati pesa nyingi. Ndio maana kazi ngumu nyingi watu hawapati kazi rahisi, wamekaa tu wanazunguka kwenye kiti, umenielewa? Lakini yeye ndo anaingiza pesa nyingi. Watu wengine mpaka wanasema hii dunia haina haki, wanaofanya kazi ngumu ndo wanapata pesa ndogo. Ni kwa sababu hiyo ndo tabia ya pesa, inataka thamani, haitaki nguvu. Kwa hiyo anza kuangalia kipaji gani, uanze kukifanyia ubunifu. Pesa inataka suluhisho, umenielewa? Angalia kuna matatizo gani, ukawe suluhisho la hilo tatizo, hapo utaingiza pesa kirahisi. Hivi ndivyo pesa inavyotaka. Mfano, nimeangalia hapo, najua kabisa watu wangu wengi hawafahamu mifumo ya dunia, naamua kutoa suluhisho la kuwaelekeza watu mifumo ya dunia inavyokwenda na habari za dunia zinavyokwenda. Mnakuja kuview, hapo ndio pesa inaingia. Kwa hiyo jifunze kuangalia, je, kuna matatizo gani yamekuzunguka, ili utoe suluhisho, ili utoe huduma, ili uweze kuingiza pesa. Wewe sio mbunifu. Nimekuandalia audio ziko 6 ambazo nimeelekeza haya mambo kwa undani zaidi. Ukizisikiliza lazima utoke na elimu, lakini pia lazima utoke na idea, kwa sababu nimeainisha na baadhi ya idea. Nimeelezea pia jinsi ya kujiandaa kisaikolojia ili uanze kuchangamkia fursa, na kama una ndoto fulani uanze sasa kuianzisha ndoto yako ili ianze kwenda. Hizi audio ziuza shilingi 10,000 tu. Audio ziko zina urefu wa kuanzia dakika 20, ni shilingi 10,000 tu, na namba ni 0745 86 11 07. Narudia, kila audio ina urefu wa kuanzia dakika 20, kwa hiyo utasikiliza jambo kwa urefu zaidi. Ziko 6. Namba ni 0745 86 11 07. 10,000 tu itakupa elimu, ideas, nini ufanye. Nimeainisha mambo mbalimbali.